Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa.
Kwa mara ya kwanza Mwijaku siku ya leo amefanikisha kumkutanisha Diamond pamoja na Harmonize. Wamekutana katika ikulu siku ya leo ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipoenda kufuturisha. Hivyo basi Mwijaku alifanikisha kwa kukutanisha Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize, na hii ni video ambayo Diamond Platnumz na Harmonize wakiwa wanaongea kwa mara ya kwanza wamekutana. Angalia jinsi ambavyo wanakumbatiana, angalia jinsi ambavyo wana hang pamoja. Hii haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza siku ya leo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwakutanisha. Lakini pia Salamu yuko hapa, wanawashangaa namna gani ambavyo watu hawa wamekutana, watu hawa jinsi ambavyo wana hug siku ya leo, watu hawa jinsi gani ambavyo wamekuwa na furaha. Hii ni kwa mara ya kwanza watu hawa wamekutana, Mwana Bongo Touch. Na hii ni kumbusha tu, ni muda mrefu hawajakutana, na hili ni vibe ambalo watu hao wanavyoweza kufurahia. Mwijaku ameweza kuwakutanisha, wana hug pamoja, wanafurahi pamoja. Mwana Bongo Touch, hii haijawahi kutokea. Sasa tuko na story kamili siku ya leo. Walipenda kufuturishwa, Mwijaku alimfuata Harmonize na kumwambia Harmonize, Diamond Platnumz yuko pale, Diamond Platnumz anakusubiri. So watu wengi wameweza kucomment kwamba wameipenda hii. Watu wengi wameweza kufunga kwamba hiki ni kitu kikubwa zaidi ambacho hakijawahi kutokea Mwana Bongo Touch. Mwijaku amefanya jambo kubwa sana kwa kukutanisha watu hawa. DC Mwijaku ameweza kuwakutanisha mafahari wawili ambao muda mrefu hawajakaa pamoja, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa nimekuwekea hii video kwa ukubwa zaidi, tukio zima, jinsi ambavyo hali ilivyokuwa Mwana Bongo Touch, yani Diamond Platnumz na Harmonize jinsi ambavyo wamekutana kwa mara ya kwanza, lakini pia Alikiba alikuwepo humo ndani. So Mwana Bongo Touch, ni furaha iliyoje kwa mashabiki na wapenzi wa wasanii hao wawili siku ya leo walivyoonana Mwana Bongo Touch, na hope hata wewe pia utakuwa umefurahi kuona mafahari hao wawili wamekutana pamoja. Mafahari hao wawili siku ya leo wamemaliza tofauti zao. So hili swala pongezi nyingi ziende kwa DC Mwijaku, kwa sababu DC Mwijaku ndio amelikamilisha hili swala, wawili hawa waweze kumaliza tofauti zao kwa sababu aliwakutanisha. Lakini pia pongezi nyingi sana ziende kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amefanya wawili hawa siku ya leo wameweza kukutana na wameweza kuhang over pamoja na kuweza kufurahi pamoja kupitia iftari ya siku ya leo Mwana Bongo Touch. Sasa nimekuwekea video kwa umakini zaidi uweze kuitazama kwa namna gani ambavyo watu hawa siku ya leo wame hang over, yani wamefurahi, yani wamejumuika pamoja Mwana Bongo Touch. Hii haitokuja kutokea wala haitokuja kujirudia Mwana Bongo Touch. Hii ni special kwa ajili ya siku ya leo tu Mwana Bongo Touch. So nimekuwekea hii video iangalie vizuri. Hata mimi pia nina furaha kwa sababu tunaona wasanii wakiwa wameungana kabisa, inakuwa ni jambo zuri sana Mwana Bongo Touch. So iangalie hii video kwa umakini zaidi Mwana Bongo Touch.
Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana.
Sawa ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa ndugu yangu kabisa. Anataka milioni 300 nampa milioni 500 meneja wa Maua Sama. Hii ndio kuja nayo ya kwako hii hapa nimesoma. Tupo Ikulu, tumekuja kufuturu na mama, tunaonyesha upendo. Niko na mkurugenzi bosi wangu hapa. Tayari umeshapiga hatua. Mungu amekuruzuku. Tayari mji nimesha umudu. Mji nimesha umudu Crown FM. Hala. Basi
Hatema tutapata,
Kuna meneja wa Maua Sama hapa anataka milioni 300.
hatema tutapata.
Sogea karibu meneja wa Maua Sama. Anataka milioni 300 nampa milioni 500 meneja wa Maua Sama. Hii ndio kuja nayo ya kwako hii hapa nimesoma. Tupo Ikulu, tumekuja kufuturu na mama, tunaonyesha upendo. Niko na mkurugenzi bosi wangu hapa. Tayari umeshapiga hatua. Mungu amekuruzuku. Tayari mji nimesha umudu. Mji nimesha umudu Crown FM. Hala. Basi
Hatema tutapata,
Kuna meneja wa Maua Sama hapa anataka milioni 300.
hatema tutapata.
Sogea karibu meneja wa Maua Sama. Anataka milioni 300 nampa milioni 500 meneja wa Maua Sama. Hii ndio kuja nayo ya kwako hii hapa nimesoma. Tupo Ikulu, tumekuja kufuturu na mama, tunaonyesha upendo. Niko na mkurugenzi bosi wangu hapa. Tayari umeshapiga hatua. Mungu amekuruzuku. Tayari mji nimesha umudu. Mji nimesha umudu Crown FM. Hala. Basi
Oya,
tupo Ikulu. Leo ni chungu cha kwanza, tupo Ikulu. Hadha niko na Jux. Umefunga? Kama kawaida. Umefunga eh? Tupo Ikulu. Umefunga? Umefunga? Somo umefunga? Bado 29 tupo hapa. Ikulu umealikwa? Mtu hapana. Ulitunyosha kwa Valentine's Day. Umetokea kwa mama. Mrudishe mke ndani. Tunamtaka Karen back. Bring Karen back.